Langu jina naitwa ndugu Faida Magiula, ni afisa programu kutoka Taasisi ya Kuwakomboa Vijana kwa maana ya Youth Redemption Organization. Ni asasi ya kiraia yenye usajili na inayotambulika na inayofanya kazi katika mkoa wetu huu wa Katavi sambamba na wilaya kadha wa kadha nje ya mkoa huu wa Katavi. Lakini asasi yetu hii ya kiraia imejipambanua zaidi kushughulika na mambo yanayohusiana na afya, sera sambamba na swala zima linalohusiana na elimu. Kwenye swala linalohusiana na elimu, tunashiriki kwa karibu zaidi kuwezesha na kusaidia uwezeshaji wa makundi ya vijana kwa kuwapatia elimu inayohusiana na ujasiriamali, lakini pia kuwapatia elimu ya namna wao vijana wanaweza kunufaika na fursa mbalimbali za serikali zenye lengo la kuwakwamua vijana. Lakini pia kama taasisi tumekuwa tukifanya kazi kwa ukaribu kwenye masuala yanayohusiana na sera, kwa maana ya kwamba tumekuwa tukiunga mkono sera za serikali zenye mrengo wa kusaidia jamii kwenye masuala mtambuka zaidi. Mfano wa haya mambo ni masuala mazima ya mazingira kwenye eneo la upandaji miti, masuala yanayohusiana na rushwa, sambamba pia na programu ya uelimishaji kwenye sera za sasa, kwa mfano masuala yanayohusiana na uchaguzi wa serikali za mitaa. Nasi kama taasisi tumekuwa tukishirikiana kwa karibu na serikali kuisaidia kuhakikisha kwamba hizo sera zinatekelezeka. Na sisi kama taasisi tumejipanga vilivyo kuhakikisha ya kwamba kwenye kipindi hiki muhimu na adhimu cha chaguzi za serikali za mitaa pamoja na ule uchaguzi mkuu tunashiriki zaidi, kwa maana ya kwamba tunashiriki kuimpact maarifa kwa hawa wananchi wa kawaida kuona umuhimu wa kushiriki katika kuunda serikali, kwa maana ya kwamba katika kuunda serikali wao wenyewe wanaweza kushiriki katika kuwania nafasi mbalimbali za kiuongozi, aidha ni kwenye serikali za mitaa, aidha ni kwenye vitongoji, aidha pia ni kwenye wajumbe wa mabaraza. Lakini mbali na hapo pia wanashiriki kwa ukaribu zaidi kuunda serikali ya kuwapa watu ridhaa ambao watakwenda kuwachagua na kuwasimamia kwa kipindi cha miaka 5 ambavyo vyama vyao vya siasa aidha vitakuwa vimewaamini na kuwapa ridhaa. Kwa hiyo mkakati wetu wa muhimu na wa msingi zaidi ni kuhakikisha tunayafikia makundi mbalimbali na kuyahamasisha kwa ukaribu kuona umuhimu wa wao kushiriki kwenye zoezi zima la uchaguzi. Hatuanzii tu kwenye mchakato wa kupiga kura, bali tunaanzia kwenye mchakato pia wa kuwahamasisha hawa vijana kushiriki kwenye uboreshwaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, waweze kuhakikisha kwamba wanakuwa na kadi, wanatambulika, ili muda sasa wa kupiga kura utakapofika wahamasike na waende kushiriki kwa ukaribu zaidi kuunda serikali.
Target yenu nyinyi kama taasisi, maeneo ambayo mnafanya kazi, mna target kufikia vijana wangapi?
Sisi kama taasisi tumetarget zaidi kufikia kundi kubwa zaidi la vijana, kwa maana ya kwamba makundi haya ya vijana tunayapata maeneo ya mjini sana, kwa maana ya kwamba kuna bodaboda, kuna akina mama, kuna mama ntilie. Hayo ndio makundi ambayo kwa urahisi zaidi unaweza ukayafikia kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tumetarget kundi kubwa zaidi la vijana ambao wanajishughulisha kwenye shughuli zenye mkusanyiko mkubwa zaidi, kuhakikisha kwamba tunawafikia na kuhakikisha kwamba sasa yale maudhui ambayo tunahakikisha kwenye kipindi hiki cha chaguzi tunaweza kudeliver, tunawapatia na wanapata maarifa zaidi kuhusiana na huu mchakato wa wao kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa.
Hapo umezungumzia mjini, kwa upande wa vijijini,
Kwa upande wa vijijini pia nako tuna huo mpango na tutakwenda, kwa maana ya kwamba kipindi kama hiki kwa mazingira ya huku mkoani kwetu kuna ruhusu, kwa maana ya kwamba vijijini tunakwenda ni kwenye maeneo yale yanakusanyisha watu wengi, kama kwenye magurio, kama kwenye mnada, ili kuona sasa tunaweza tukayafikia makundi ya watu wengi ndani ya wakati mmoja.
nini ambacho vijana wanatakiwa kukifanya katika kipindi hiki cha kuelekea chaguzi za serikali za mitaa pamoja na uchaguzi mkuu?
Na vijana kwanza wanachopaswa kufanya, kwanza kila mmoja anapaswa kuhakikisha kwamba anamhamasisha mwenzake kushiriki kwa ukaribu zaidi kwenye hii michakato, kwa maana ya kwamba tunakwenda kuweka viongozi ambao tunakwenda kuwapa ridhaa ya kipindi cha kutuongoza cha miaka 5. Kwa hiyo waone umuhimu zaidi wa kuhakikisha kwamba serikali wanaiweka wao, serikali wanaipa mamlaka wao, ili iwe rahisi kesho na kesho kutwa kuiwajibisha pale ambapo aidha inakuwa inakosea, pale ambapo aidha inakuwa haitekelezi matakwa ya msingi ya baadhi ya viongozi kutowajibika kwenye nafasi zao. Tunaambia vijana ya kwamba wao ni kundi kubwa, na vijana ndio ni kundi ambalo linatazamiwa zaidi kufanya maamuzi makubwa ya kuamua hatma ya serikali, hatma ya baadhi ya viongozi. Kwa hiyo wao kama vijana Wanayo haki ya msingi kabisa ya kuhakikisha kwamba zoezi kama hili kwa kuwa na unyeti wake huu wahakikishe wanashiriki kwa ukaribu zaidi, na sisi kama taasisi tutahakikisha tunaendelea kuwafikia, tunaendelea kuwahamasisha, tunaendelea kuwapa elimu na maarifa ya kuona umuhimu wa mchakato huu, ili wao sasa kama vijana waweze kushiriki kwa ukamilifu zaidi, aidha ni katika kuchagua, aidha ni katika kugombea. Lakini matamanio yetu makubwa zaidi ni kuona vijana wengi wanajitokeza kwenye michakato hii ya kugombea. Kwa hiyo wao wana fursa pia kuhakikisha kwamba wanapata udhamini wa vyama vya siasa. Kwa hiyo tutawaelekeza namna ambavyo wao katika procedure za kawaida za unufaikaji na fursa za kugombea hizi wanapita njia zipi, wanakwenda wapi, ili sasa mwisho wa siku tuwaone kwenye nafasi za kugombea.
Changamoto kubwa inayokabili vijana ni ipi hasa kwenye masuala ya kujitokeza kwenye kugombea nafasi za uongozi?
Changamoto ya vijana nadhani ni mentality. Wengi wanahisi ya kwamba masuala yanayohusiana na siasa hayawahusu, masuala yanayohusiana na siasa ni ya watu wazima, ni ya watu wazee. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa, inafikia hatua mtu anakuwa anaona tu ya kwamba bana, hizi chaguzi bwana hazituhusu sisi, hizi chaguzi ni za watu wa mrengo fulani. Kwa hiyo sisi kama taasisi tumebaini ya kwamba changamoto kubwa ni mentality ya vijana. Kwa hiyo tuna kazi na wajibu mkubwa kuhakikisha kwamba tunatoa elimu ya kutosha ya kuyafikia makundi ya vijana, kuelekeza umuhimu wa wao kushiriki moja kwa moja katika kugombea, kushiriki moja kwa moja katika kuwania nafasi hizi. Kwa hiyo mentality imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa vijana, na sisi kama taasisi hatujabaki nyuma, bado tuko mbele, tuko mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunawafikia hawa watu, tunawapatia elimu ambayo inaweza kuwasaidia kuona umuhimu wa mchakato huu na wao kushiriki wakiwa kipaumbele zaidi. Kuna umuhimu mkubwa sana wa wao kushiriki katika kufanya maamuzi ambayo yanaamua hatima yao ya miaka kadhaa ya hapo nyuma. Kwa maana ya kwamba tumekuwa na changamoto zinazojitokeza, aidha anachaguliwa mtu kwa watu wachache ambao wamehamasika, anakuwa sio kiongozi mzuri, anakuwa hafanyi mambo kulingana na matakwa ya watu wanaoongoza, anakwenda kinyume. Mwisho wa siku tunakuwa watu wa kulalamika tu, kulalamika, kulalamika, watu ambao hatutakuwa na solution na kadhalika. Kwa hiyo nauona umuhimu mkubwa sana wa jamii nzima, vijana kuhamasika kwenye michakato hii, kwa maana ya kwamba wanakwenda kuwapatia watu ridhaa, ridhaa ambayo inakwenda kuwapa nafasi ya kwenda kuwasemea kwenye vyombo vikubwa vya maamuzi. Kwa hiyo waone unyeti na umuhimu mkubwa sana wa maslahi yao kwenye jamii yao, ya kuweka watu smart, watu wenye uwezo, watu wenye maarifa ambao watakwenda kusafeguard interest za wanajamii ambao wanakuwa ni watu ambao wanakwenda kuongozwa na hao viongozi kwenye nafasi hizo za kisiasa.